Taarifa kubwa iliyotufikia muda huu ni taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa hii inasomeka kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Daktari Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais amemteua Jerry William Silaa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha pia Mheshimiwa Rais amemteua Balozi Mahmoud Kombo kuwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huo, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy na anachukua nafasi ya Mheshimiwa Januari Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Hizi ni miongoni kati ya teuzi pamoja na tenguzi ambazo zimefanyika muda mchache uliopita na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni kati ya tenguzi ambayo watu wengi pia walifikiri huenda ingetokea ni tenguzi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye alikuwa ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Baada ya siku chache kadhaa kutoa kauli ambayo ilizua gumzo na kuingia kwenye vichwa vya habari nchini Tanzania, kauli ya goli la mkono. Unatamani uache mtazamo wako kwa hiki ambacho kimetokea muda mchache uliopita kufuatia teuzi hizi. Teuzi ya Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye alikuwa waziri wa ardhi kwenda kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, lakini pia tenguzi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye. Acha komenti yako hapa kupitia YouTube channel yetu ya Habari Plus. Lakini kama bado hujasubscribe, unaweza kugusa hicho kialama cha kusubscribe hapo chini ili uweze kupata habari zingine zitakazokujia hivi punde.